Miliki nyumba yako leo ni mwendo kufukuza kwa Yesu. Mwagiza achie kiwanja cha kanisa, mwambie achie na kufukuza. Mimi ni mtu wa miliki ya Bwana na miliki nchi ya maziwa na asali. Ninakufuata leo kwa jina la Yesu na kulazimisha, achia, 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 wafukuze kwa jina la Yesu. Amuru kuanzia leo, kila anayemiliki miliki yako, pigana vita, achia kwa Yesu, pigana, achia kwa Yesu, pigana, achia, achia, achia. Mwambie achia kwa jina la Yesu, mwambie achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia miliki.
Achia kwa damu mwana-kondoo na kufukuza leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila aliyomiliki miliki zangu kwa damu mwana-kondoo leo na kufukuza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ekapasata eshakaposha ibasata na kufukuza leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka kwa damu mwana-kondoo, ondoka kwenye nafasi yangu, ondoka kwenye mahali pangu kwa jina la Yesu. Ondoka leo na kufukuza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu. Rekopashata rataposha ekaposha pa, hebu fukuza huyo yakapasata, wakimbize hao yakapa, wakimbize hao walioshikia mali yako, wakimbize leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wakimbize wachawi wote, waganga kienyeji, wakimbize leo reko shapa rishapa, wakimbize hao, wakimbize. Hebu wakanyage sasa, wakanyage adui zako, wakanyage hao wachawi, wakanyage, wakanyage leo hao, wakanyage kwa imani rekopa, wakanyage hao adui zako, wakanyage leo kwa damu ya mwana-kondoo.
Shataka parata heratoka pariamba shata erataka parata hindurubushaka rika parata hindurubushaka pa erataka parata endarabashataka parababa irataka parababa irataka parababa endarabashata rataka parababa irataka parababa ninawafuata yatoka parata endarabashata makomando kishetani ninawafuata watanga mwanakando rika parababa ibusha baraba yato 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 ibushata rataka paraba rataka paraba endarabashata ibushataka paraba natembea kama simba wa kabila ya Yuda yatoka paraba na watafuna watamba mwanakondoo yatoka pa mandafiri wote waliokaa ndani ya miliki na watafuna yatoka pa kwenye mapori natembea kwenye majengo natembea yatoka paraba.
Ninatafuna wote kwa damu ya mwanakondoo. Naivaa sura katika jina la Yesu, sura ya kufukuzia wachawi wote. Ikaposhapa, anza kuvaa sura ya kuwafukuza waliokaa kwenye huduma yako, aliyekaa kwenye ndoa yako, aliyekaa kwenye kazi yako, fukuza. Nakapa na achilia moto, ikaposhakapa na mimi moto, rakapa papa ekaposhatata, nafukuza, fukuza, fukuza, ekaposhakapa, achilia ndoa na kupasua, ekaposhakapa. Yoshua kasema ekaporabakapa, Kalebu akamwambia Yoshua, nipe ile sehemu ya urithi wangu. Akamwambia kaichukue, akaichukua. Ekaposhakapa, akaivaa sura ya kuwafukuza. Leo naivaa hiyo sura sasa, naivaa, natembea katika ulimwengu wa roho, natembea kwenye ukoo, natembea kwenye familia, natembea sasa, natembea katika anga la Dar es Salaam, natembea pwani yote, natembea kule nilipozaliwa. Aliyekamata nyota, aliyekamata biashara, aliyekamata kibali, leo unakiachia. Nasema achilia, anza kumnyang'anya. Amekamata kibali huyo, erakapa, nasema leta, ekaposhakapa, ekayatatata, erakapa, na achilia moto, achia, ekaposhakapa, amekamata huyo, mwambie achia, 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 achia.
Shatakapa, heriakapa, shatakapa, heyakapa, satakapa. Imeandikwa kwa habari ya malaika huwafanya kuwa upepo na watumishi wake moto wa miali, katika jina la Yesu. Imeandikwa, mimi ni rungu la Bwana na silaha za vita za Bwana. Kwa mimi Bwana atavunja vunja mwanamke mchawi, atavunja vunja gari la vita na aliyechukua ndani yake, atavunja vunja farasi na mpanda farasi, katika jina la Yesu. Usiku wa leo na wafyeka wote, wote walioshikilia nafasi yangu, walioshikilia miliki yangu, na wafyeka wote kwa upanga kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Usiku wa leo na wafyeka wote waliojipanga kinyume na maisha yangu, na wafyeka wote, na wafyeka wote, na achilia moto kwenye ulimwengu wa roho, na achilia moto katika jina la Yesu, na wakanyaga leo, na wafyeka leo. Achia miliki yangu.
Yangu, achia kiwanja changu, achia nyumba yangu, achia kwa damu ya kondoo, achia kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kuhukumu nitahukumu kwa mkosa katika jina la Yesu. Kuanzia sasa nakamata silaha zao, navunja silaha zao, navunja kazi zao, navunja kwa damu la kondoo katika jina la Yesu. Kila silaha za kuzimu nazikamata leo kwenye ulimwengu wa roho, silaha zote, silaha za kishetani, silaha za kila aina.
Chukua sasa, chukua Yesu. Anza kuchukua kwa Yesu. Chukua miliki yako. Unachotaka chukua Yesu. Walazimishe waachie, anza kuchukua sasa. Chukua mchumba wako, chukua mali yako, chukua kazi yako, chukua shamba, chukua kiwanja. Anza kuchukua sasa. Ni mwendo kuchukua. Umeshapiga ndio umeondoka wote. Ni mwendo kuchukua. Chukua, chukua, chukua. Anza kuchukua Yesu. Nachukua miliki yangu, nachukua miliki yangu, nachukua miliki yangu, nachukua Hebroni yangu, nachukua kazi yangu, nachukua afya yangu, nachukua afya yangu, nachukua furaha yangu. Chukua, chukua, chukua. Wewe chukua kwa imani, chukua kwa jina Yesu. Ni muda kuchukua leo. Beba, adui ameshapigwa, adui ameshaachia, adui ameshakimbia, amefukuzika tayari. Chukua kwa Yesu. Nachukua kwa Yesu. Ninachukua, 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 nachukua, chukua, chukua, chukua Yesu, nachukua. Yao shakaba.
Baba, kwa damu ya mwana-kondoo, Baba, ninafuata kwenye ulimwengu wa roho yatosakashata yarabasakashekete eriabasakashandramama. Baba, kwa damu ya mwana-kondoo ninabeba, nabeba Baba, ninabeba kwa damu ya mwana-kondoo, nabeba ile ndoa, nabeba lile anga, nabeba, nabeba Baba, nalibeba, naibeba, naibeba Tanzania, nabeba, nabeba Baba, nabeba kwa damu ya mwana-kondoo yakapasakashando yarabasakashekepe eriabasababa. Baba, nabeba, nabeba, nabeba ile familia, nabeba wale watoto, nabeba ile ndoa, nabeba ile biashara kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, alimeza mare, naye Bwana atatoa ndani ya matumbo yao. Baba, nayapasua shatosakashakapa. Baba, ninapasua, napasua, napasua, napasua yale matambo tulizimo, Baba, nayapasua na malango yao kwa damu ya mwana-kondoo. Nabeba, nabeba, nateka nyara Baba, nateka nyara, nateka nyara, nateka nyara, naliteka nyara, nateka, nateka kwenye ulimwengu wa roho Baba, kwa damu ya mwana-kondoo, Baba, kwa damu ya mwana-kondoo napindua viti vyao kwa jina la Yesu. Shanduraba.
Nisikilize kwa makini. Sikiliza kwa makini. Nisikilize kwa makini sana. Leo sio siku ya kawaida, wala sio kama mikesha mingine uliyozoea. Huu ni mkesha kwa mara ya kwanza, mkesha wa kwaya. Na miaka mingi tumekuwa na kilio hiki kupata kwaya za kwetu si wenyewe. Na kwaya za kilokole waga zinaanza baadaye zinapotea. Lakini yako makwaya ya kipagani fulani hivi hayaishagi, yapo miaka nenda pa wanazeekea humo ndani. Lakini za watu wa Mungu wa kweli wanafanya vizuri, albamu ya kwanza ya pili washapotea wote, kwa sababu hawajamiliki kwenye ulimwengu wa kwaya. Ulimwengu wa kwaya ni ulimwengu wa watu wa AAC, watu wa Anglikana, wanakuwa mpaka wazee wanazeekea kwenye kwaya. Wanakwaya za Katoliki na zingine. Sisi kwaya zikianza zinapigwa vita zinaishia hapo. Hatujachukua miliki. Mmiliki wa kwaya apigwe usiku wa leo. Nasema apigwe usiku wa leo. Kwaya hizi ambazo zimeanza zitakuwa na mikesha kama mingi ya kutosha, lakini ziwepo sasa. Waibuke watoto wetu waje waimbe kwaya ulipoimba nafasi wakati wa meno hayapo. Lakini kuna namna ambavyo ulimwengu unabagua. Kwaya fulani isimame, imiliki mitandao, imiliki ulimwengu wa kualikwa mpaka Marekani, imiliki ulimwengu wa mambo ya media, studio, radio, television. Wenzetu tukupiga tuwekwa hata kipindi cha Tuamka Asubuhi cha Star TV hupigagwi, cha TBC kipindi cha bure, makerubi haji kuhoji wewe. Tuwabishie hodi, tuambie washuke, tumekuja wenye mkaa. Nataka tumiliki kila mahali, si ndivyo?
Ukifungua YouTube tuko pale. Ufufuo na Uzima Kibaha, Ufufuo na Uzima Gongo la Mboto, Ufufuo na Uzima. Tumiliki television zikipigwa nyimbo TBC ile asubuhi mpaka kipindi kinaisha, ni kwanza Ufufuo na Uzima tu zimepigwa zenyewe tu zile. Na kwaya ikianza isife njiani, iwepo mpaka wajukuu. Jambo kubwa la usiku wa leo kama wanakwaya ni kulazimisha anayepinga kwa zetu afe. Tunaanza kama mchicha, tuishie kuwa kama mbuyu. Tunaanza kwa unyonge bila magitaa, bila mabasi ya kwaya, tuishie kuwa na mabasi yetu na magitaa ya kwetu wenyewe. Unajua nikwambie, tumepigana sana vita kubwa kubwa, lakini ndogo tumeziacha eti. Turudishe msukule kweli jamani. Msukule mpaka arudi mchana mliachie. Hiyo vita ndogo jamani. Alafu tumesahau eti kwaya. Kwa zetu za hovyo hovyo, yani wakianza kuwa na kwaya wanagombana wenyewe. Tukileta mwalimu wanamfukuza mwenyewe. Tukinua magitaa wanagawana magitaa wenyewe. Ni sare hii tu. Wanagombana mpaka sala inuliwi. Sare hii wakienda studio wote wana sauti sawa. Studio tu hivi ti sauti zote zimegoma. Narudi nyumbani nini? Soloist wetu sauti ana mafua. Mafua ya kwetu. Nasema hivi, kama Mungu aishivyo, ufufuo na uzima, tutamiliki kwenye ulimwengu wa kwaya, zitavuma mpaka Marekani, mpaka Ulaya, mpaka Japan. Tutapiga matamasha ya kwetu wenyewe bila kuazima kwaya mtu yeyote. Kwenye mikutano ya baba hatualiki kwaya nyingine. Tukienda Moshi ziko kwaya za kutosha, Manyara za kutosha, tukiingia jimbo la Ubungo, tukiingia Kinondoni, Ilala, Morogoro, mpaka nafasi inakosekana, ibidi muimbe nyimbo kwa nusu nusu. Tukubaliane, wimbo wa dakika 10 uimbe dakika 2 jamani, kila mtu angalau jamani, kila mmoja angalau aimbe kidogo jamani. Tuko wengi na wote tuko sawa, hakuna mzembe hata mmoja. Mimi nasema hivi, yeyote anayezuia kwaya ya kwetu aiachie. Mimi niliwahi kuona kwaya, niliwahi kuona kwaya ya wanajeshi. Wanajeshi na mavazi yao wanaimba na bunduki. Ameshika bunduki alafu anakuwa tenzi ya rohoni. Mteteni vita ni unawaza hii kwaya hii. Sasa na sio Ufufuo na Uzima. Hii sio kwaya raia. Wanakwaya wote ni wanajeshi. Majeshi, majeshi. Tumiliki tusimiliki. Simama kwa miguu yako. Kabla hujaimba, tuimbe rohoni kwanza. Tuimbe wapi? Kwa sababu ni kwa nini, unajua ni kwa nini? Ni kwa nini kwaya fulani ikiimba mtu anashawishika eti hiyo tu kwa ndo nzuri kuliko zingine. Hapana, chagua nichukue hii nisinunue hii. Kwani shida ni muziki, shida nyimbo au shida nini? Kuna kakitu ka rohoni. Kuna wimbo ukiimba kawaida hautoki. Kuna wimbo ukiimba kwa ulimwengu fulani wa kumiliki, hata kama ni pambio, hata kama nini. Kuna sala ukivaa hata kama ya kuungaunga, kama unamiliki wasema sare hii, yani haijafaa, lakini hii sampuli imependa sampuli ya sare hii ni vitenge, lakini kila mtu ameshona kivyake. Kumbe sare ya kuungaunga tu, lakini kwa sababu unamiliki inaonekana ni nzuri. Waambieni walimiliki miaka mingi kwenye ulimwengu wa kwaya. Pa ukienda kwenye sebule ya mtu tumejaa CD hii ya Nkinga, hii ya AC Kirumba, AC Kigoma, AC Mpanda, AC barabara si ya ngapi, AC Shinyanga. Hivi wengine ndo hatuimbi kabisa. Majeshi tunapiga lakini kuimba amna. Amna, amna. Amna. Ifike mahali sebule mtu ijae glory tupu. Glory kwaya Gongo la Mboto kava lake limekaa sawa. Glory kwa Rufiji. Hebu sema kwa jina Yesu. Kuanzia leo namfuata Kiriathiaba na jitu lolote linaloshikilia umiliki wa kwaya. Kwaya gani isimame na kwaya gani ianguke, na kufuata wewe unayetuzuia tusiingie kwenye ulimwengu wa kumiliki kwaya. Tunakuchana chana leo kwa jina la Yesu. Omba sasa kwa jina Yesu, mpige mara moja mkuu anayezuia kwaya, anayezuia watu wasielewane, watu wasiimbe, wasijiunge na kwaya. Piga kwa jina Yesu, pasua, ngoa, fukuza, mwambie achia kwa Yesu na kuagiza achia, nasema achia, nasema achia, achia kwa Yesu, achia kwaya, achia, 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 achia watu wamwimbie Bwana.
Mwamuru achie kwa damu ya Yesu. Mwambie achie rikapapa. Eratakaposhakapa. Amuru achie, amuru achie kwa damu ya mwana kondoo. Amuru achie kwaya, amuru achie uimbaji wako, amuru achie. Mwambie achie huyo kwa jina la Yesu Kristo. Rikaposhakapa. Eratakakapa. Amuru achie, amuru achie huyo, amuru achie kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Rikaposhakapa. Erandamakaposakapa. Eratatakapapa. Eratakapapa. Wapasue wachie, piga wachie kwa damu ya mwana kondoo, piga kwa damu ya mwana kondoo, kili ya diaba kwa damu ya mwana kondoo. Amaleki huyo kadaposha kapa yantama erandarabosha kababa, wapasue, wapasue hao, wapasue, wapasue, achia umiliki, wapasue, wapasue, pasua, pasua, piga, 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 piga kwa damu ya mwana kondoo, shambulia kwa damu ya Yesu. Waamuru achia umiliki wako, achia, achia, achia uimbaji, achia kipaji changu, achia, achia, achia.
Piga achia kwa jina Yesu, piga achia kwa damu ya Yesu, piga achia kwa jina Yesu, piga aliyemiliki ali kwenye ulimwengu wa kwaya, ulimwengu wa waimbaji, nani apite na nani asipite, anazuia sisi. Piga kwa jina Yesu, piga kwa jina Yesu. Yakapasata shanda kapasata ria kapashetele piga makapatete shande kepasatata, piga, piga, piga kwa jina Yesu, piga kwa jina Yesu. Anashindana Bwana, ashindana Bwana, atapondwa kabisa. Mponde, ponde kwa jina Yesu, ponde kwa damu ya Yesu, ponda achie, ponda achie, achie kwa asipenye, kwa asipite, ponde kwa jina Yesu, pige, pige, piga, pisha njia, piga tweke, tunakupiga, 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 tunakupiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unashindana Bwana, achia kwa zetu, achia, achia, piga achie, piga achie, piga achie, piga achie, usimwache, piga, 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 tupishe, pisha, pisha, pisha kwa zetu, ziachie, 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 sikue, ziachie, watu ongezeke, ziachie, watu wajiunge, ziachie, watu wache, ziachie, ziachie, piga, piga, piga Mnefili, piga Mwanaki, piga, piga Myebusi, piga Mkanani, piga Kiriath-Arba, piga, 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 shapa, berata, shendatata, peshatapa, riakapasata, shandakapatata, yakapatata, anayekaa angani, piga, piga, piga anayekaa angani, anayezuia kwenye jua, kwenye nyota, mwezi.
Amen. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Yasa tatata. Inua mikono juu. Hebu zima keyboard kwanza kidogo. Inua mikono juu. Kuna mtu umekuja hapa leo, wanasema hataimba kwaya. Wanasema tutamuoa kwenye kwaya. Wanasema atakuwa mwiba kwenye kwaya. Wanasema watamtumia mpaka kwaya ichukie.
Wanasema watakuachisha kwaya. Sikiliza nikwambie, hakuna awezaye kukutoa kwenye kwaya. Hii kwaya hii ni mpango wa Mungu, sio mpango wa mwanadamu, na ni kwaya wanajeshi. Ninaagiza kuanzia sasa, ninaamuru kuanzia leo kwa mamlaka ya jina Yesu, mashetani kutoka kuzimu mliotumwa kuleta leo mafarakano kwenye kwaya, kuleta uvivu wakati wa mazoezi, kuleta umaskini na kuzuia visikue vinavyoanza. Ninainuka leo kinyume na wewe na kufuata ewe Kiriathi Aba, na kufuata ewe Goliati uliyeshikilia enzi ya kwaya miaka yote na miliki ya kwaya. Leo nakung'oa kwa jina Yesu. Huyu hutamuondoa kwenye kwaya. Ninaagiza kwa jina Yesu, wewe uliyepanga mpango mwovu wa kumuondoa kwenye kwaya, kumtoa kwenye uimbaji, kuleta uvivu na kuchoma moto na kuteketeza na kuchoma moto na kuchoma moto. Fire! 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 Na kuteketeza. Huyu ataimba, huyu ataimba, huyu ataimba, huyu ataimba, huyu ataimba. Mashetani ya kuzimu, mashetani ya kuzimu mliowapo kukwamisha sauti yake, kumzuia, na tembeza moto, na achia moto, na achia moto. Fire! Teketea, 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 teketea. Nasema wataimba, nasema watafanikiwa, nasema watainuka. Inua mikono juu. Kila roho ya kuzimu inayotaka kuondoa kwenye kwaya, inayozuia sauti yako, inayoondoa kukuondolea kibali, watu wasikupende, watu wasikuelewe, watu wasikubali, watu wakutenge ndani ya kwaya, ninaagiza kwa jina la Yesu, nashusha upanga juu yako adui wa haki yote na kung'oa kwa jina la Yesu. Naachia moto utembee, naachia moto wa Yesu, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto. Fire!
Tunamalizia nyimbo hii wote kwa pamoja.
Teketea, waachie. Mpango wa kuzimu utafanikiwa. Mwache asimame imara, amwimbie Bwana. Naondoa magonjwa ndani ya wanakwaya, na agiza kuanzia leo, magonjwa ya kuzimu ninaondoa juu yako. Napanda afya njema, napanda nguvu ndani yako, naondoa ushetani na ufukuza mapepo na majini wote kwa jina Yesu. Ninawalalua kwa jina Yesu, ninawapisha. Achia aimbe kwaya, achia simame, achia milango ya uchumi, apate pesa, apate mali, amtumikie Bwana mali zake. Ninaamuru kuanzia leo kila kazi ya kuzimu juu ya kwaya inyamaze kimya, nyamaze kimya, nasema nyamaze kimya, uachie leo kwa jina Yesu. Natangaza kuanzia leo itakuwa shwari kuu. Kwaya mtaimba, kwaya mtapendana, kwaya mtaelewana, kwaya mtapata ubunifu wa nyimbo, kwaya mtapata pesa, mtapata sale. Na ifungua milango ya wazi ya kurekodi video nzuri, ya kupata sale, ya kutunga nyimbo nzuri. Nafungua milango ya wazi leo ya kusafiri kwenda mpaka nje ya nchi kuhudumu. Milango ya wazi ya kupata magari, ya kupata magitaa, kupata keyboard na drum, kupata speaker zenu wenyewe. Na agiza kuanzia leo, atakayekaa mbele ya kwaya zetu aitwe marehemu kwa jina Yesu. Atakayepinga kwaya afe na apotee kwa jina Yesu. Acha kwaya ziinuke ziende, zimiliki mitandao ya kijamii, zimiliki redio, zimiliki televisheni, zimiliki media zote, zimiliki magazeti, zimiliki mitandao ya WhatsApp, Instagram, Facebook, zimiliki kila mahali, watoto mpaka watu wazima.
Kwaya zipigwe mpaka kwenye baa, ujumbe wafikie. Iwe ndani ya basi zipigwe kwaya zetu, iwe ndani ya daladala tusikie nyimbo zetu, iwe kwenye misiba tusikie sauti ya njoo, iwe kila mahali. Miliki kwa jina la Yesu. Kila mwenye imani asema amena kubwa. Kila anayependa kwaya amena. Mpigie Bwana makofi makubwa. Rudi kwenye nafasi yako. Kwa kuwa leo ni usiku wa kuimba kwaya na ni usiku wa muhimu sana, naomba wachungaji tumkae. Tuliwasubiri wageni wetu. Wageni wetu karibuni sana. Tupige makofi makubwa kwa ajili ya maaskofu. Lakini tukasema baada ya kupoteza muda tuweke msingi mara wa kiroho leo. Leo hata kama tusingeimba kabisa sawa tu, lakini tuweke msingi mara wa umiliki na kuziombea kwaya kwa pamoja. Najua mnaomba sana kwa ajili ya kwaya, lakini maombi yalikuwa ya muhimu sana. Maaskofu kwa kupata mwongozo baba yetu, tulikaa kikao tukawaza tufanyeje namna ya kuwatia moyo vijana wetu hawa ambao Mungu amewapa neema ya kuimba kama wanakwaya. Sisi wengine kuhubiri na maombi sawa, kwaya kabisa yani. Tukasema kwamba angalau sasa tuwe na siku moja ya pamoja ya mkesha wa kwaya. Na mkesha huu tutafute namna ya kumotivate, ni kama kuwafanya wafanye vizuri zaidi. Tukasema angalau tuwape zawadi kama sehemu ya kuwa empower na kuwa motivate zaidi, kwa sababu kila anayefanya vizuri lazima apongezwe, si ndivyo? Hiyo inamsaidia afanye vizuri zaidi ya hapo. Kwa hiyo tukasema angalau tuna usiku huo kwa ajili ya kufanya motivation hiyo, lakini bahati mbaya sana kwa nyingi zilikuwa hazijajiandaa, na tukasema sasa tukifanya hivyo pengine wengine wataogopa kabisa, lakini acha tuwe na usiku wa kwanza angalau uzinduzi wa kwaya zetu. Alafu kwa baadaye sasa tunaweza kupanga sasa namna ya kuleta hayo mashindano. In such sio mashindano kwa maana kushindana kwa uchuki, ni ile tu kufanya vizuri zaidi. Kuna wakati fulani mitihani inakuja kwenye masomo si kwa lengo la kufanya ufeli, kusaidia ukeshe huku unasoma. Mwalimu wetu mmoja aliwahi kutuambia kuna mtihani mgumu sana, akatangaza mwezi mzima kuna mtihani mgumu sana, safari hii hata atatoboa hata mmoja. Tulisoma vitabu, tukasoma na kusoma, tunaingia kwenye pepa, tena unasema usijibu chochote, andika jina tu. Jamani, kuna mtego. Acha mtihani mgumu sana au ni mguu huo? Hebu soma vizuri tena jamani. Pao tamani kuangalizia kwa mwenzako anaandika haandiki. Huamini unachokisoma yani. Mwalimu akasema wala msibabaike. Lengo langu ilikuwa sio mtihani, lengo langu ilikuwa msome zaidi. Na mlichokisoma sio kwa sababu hamna mtihani ndio hamtakisahau, ndio kishakaa. Mimi nimefanikiwa kuwasaidia, kuwasomesha kwa mbinu zangu. Sitaki mfeli hata mmoja, sababu wote mmeshafaulu tayari. Kwa hiyo ikaishia hapo, lakini lengo lake sio kuwafelisha, ilikuwa lengo kuwasaidia wasome vizuri zaidi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba tumefanikiwa angalau kwa mara ya kwanza kukutana pamoja. Na mimi sasa nataka nichukue nafasi hii kuleta utambulisho angalau kidogo tufahamiane, si ndivyo? Ili tuendelee mambo mengine yote tujue angalau nani nani.
Bahati nzuri leo tuna maaskofu wote watano. Na tuna wachungaji pia wa karibia majimbo yote, mpaka wengine kutoka nje ya jimbo. Tuna ma RP, tuna ma AP, tuna ma MP, ma shepherd, shepherd training, mpaka ma potential. Ma RP simameni. Kama kuna RP hapa simama, tumpigie makofi RP. Kama kuna AP simama. AP, ongeza makofi kwa ajili ya ma AP. MP simama. MP. Naona raha ya ufufuo na uzima kusema MP, yani inajulikana tu. Tegeta anajua MP, yani ndio raha yake sasa hiyo. MP simameni juu nione ma MP. Safi. Anaimba kwaya lakini MP safi. Haya, mashefadi. Mashefadi hao, ongeza makofi kwa mashefadi. On training, shepherd on training. Safi. Potential shepherd. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana. Safi kabisa. Nianze kwa kutambulisha sasa wachungaji wangu. Maaskofu watambulisha wenyewe kwa muda wao ukifika, lakini anzie hapa. Naomba maiki nyingine kwa haraka haraka kidogo. Nasema tu jina, alafu nasema kanisa lako na jimbo. Karibu.
Majeshi, majeshi. Kwa majina naitwa Julianus Super Kagezi, kutokea Ifakara, Morogoro.
Majeshi, majeshi. Kwa majina naitwa Dickson Marco Mbedule, mimi natokea Fukayose, jimbo la Pwani.
Majeshi, majeshi. Kwa majina naitwa Mchungaji Boniface Martin Mrisho, ninatokea Msata, jimbo la Pwani. Amen.
Majeshi, majeshi. Kwa majina naitwa Boniface Rugola, natokea Mapinga, jimbo la Pwani.
Majeshi, majeshi. Kwa jina naitwa Fabian Andrew Milulu, natokea Kibamba, jimbo la Ubungo.
Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Naitwa Pastor Martin Julius, jimbo la Ubungo, niko Mbezi. Karibuni sana.
Majeshi, majeshi yakipiga majeshi. Kwa jina naitwa Trado Jafula, natokea jimbo la Ubungo, Kibamba.
Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga na leo yamepiga. Kwa majina naitwa Aluta Endu Kitunguu, natokea Rufiji, jimbo la Pwani.
Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Jina langu naitwa Pastor Glory, natokea jimbo la Kibaha, niko Mpiji. Karibuni sana.
Jimbo
Majeshi,
la Pwani, sio la Kibaha, sawa.
majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi.
Kwa jina naitwa Asifiwe Edward Tweve, natokea jimbo la Ilala, kanisa la Kivule. Karibuni sana.
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Kwa jina naitwa Charles Sasuma, natokea Ufufuo na Uzima Dumila, jimbo la Morogoro. Karibuni sana.
Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Kwa jina naitwa Lilian Mbonde, natokea kanisa la Kidimu, jimbo la Pwani. Karibuni Kidimu.
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Naitwa Pastor Paul Gendo kutoka Ubungo Cathedral, jimbo la Ubungo.
Sawa sawa. Leo watu wamekaa sawa, si ndivyo? Ukiona hivi majeshi yamejaa hapo, ulimwengu wa roho umeshateketea. Yaani unayemuona kila mmoja hapa na malaika zake, sio mmoja, lundo. Sasa alivyobanana hapa, malaika hapa hewani hali ikoje? Wanakabana wenyewe, wanampisha wana. Maana yake atmosphere hapo ulimwengu wa roho wachawi hawasogei tena. Si hivyo? Sasa ni wakati sasa wa kwenda kupata kila ambacho uliambiwa utakipata hapa. Ni nini hicho? Uimbaji. Maaskofu watakuwa nafasi ya kipekee ya kuongea na sisi kwa uzuri sana. Isipokuwa naambia tu wako wote wangapi? Watano. Ukiona timu ya maaskofu watano jua hamna kinachoshindikana, kile kitu lazima kiende sawa. Watakuwa nafasi ya kujitambulisha na kutoa neno. Lakini wakati huu sasa nianze kualika waimbaji wetu, wanakwaya wetu. Itakuwa ni bandika bandua. Kila kwaya itapiga nyimbo mbili mbili mfululizo. Na niwaombe mafundi mitambo mwekee mitambo vizuri. Hakikisheni mna nyimbo zote ambazo ningependa kuziimba hizo mbili, mwambie nataka hii na hii. Maaskofu wako hapa wanawasikiliza, majeshi ya Bwana yapo, wachungaji wapo. Kati ya mambo ambayo yanafanyika kwenye ulimwengu wa michezo ni kuangalia mchezaji mzuri mahali kwenye timu ambayo unamnunua. Sijajua na hapa inaruhusiwa hairuhusiwi, sijajua. Nimeona Gongo la Mboto kama kana na solo mpaka na chini. Sasa onyesheni kile mlichojiandaa muda mrefu, wapeni watu burudani. Imbeni kana kwamba hamtaimba tena. Tupeni raha. Sijajua maaskofu tubaki hapa au tafuta viti sehemu fulani huko mbele au hapa hapa. Hapa hapa. Sawa, tutakuwa tunaona watu hapa. Umesema hapa hapa. Na nyinyi mbaki hapo. Wakiamua na nyinyi mmeamua. Wameamua kwa niaba. Lakini taanza na Gongo la Mboto. Watafata kwaya ya Rufiji, watafata kwaya ya Kibaha, watafata kwaya ya Ubungo. Naletea orodha mpya. Mnajitetea? Kwa kumbe zimeongezeka kumbe.
Sasa watu tubadilisha angalau tuweke angalau wa kwanza kwanza. Kama watu wajaanza kusinzia sinzia. Sio mashindano lakini tupeni raha. Si ndivyo? Sio mashindano lakini tupeni na si raha tunaijua. Huyo ametupa raha, wewe hajatupa raha. Tunajua kwa sababu huyo leo wewe umezingua. Hatusemi nani kashinda, lakini ndani ndani kwa ndani. Ndani. Leo kila mtu ni jaji. Tutakapoandaa mashindano mengine tutakuwa na jopo la majaji kabisa wenye uwezo kujua mziki na vipengele vya mambo ya kwaya ili kupata nani kafanya vizuri kwa vigezo vipi. Kuna kwaya nyingine ya Msata, kwaya ya Tegeta. Aha, naletea orodha. Nafikiri hiyo nataka ndio hiyo hivi. Hiyo hivi sio? Wanasema kwaya ya kwanza Gongo la Mboto, ya pili Mongo la Ndege, ya tatu Ubungo, ya nne Rufiji, ya tano Msata, ya sita Tegeta na ya saba Kibaha. Tuna nyimbo kama 14 hapo, ukisinzia utakuwa haumo. Najua wa Ubungo mlikuwa na mkesha jana Tegeta, sio? Lakini kwa namna kwa hivyo tamu usingizi hauwezi kuja. Na sisi tumekuja hapa jamani, mtupe raha. Tumeamua kukesha kwa ajili yenu. Si ndivyo? Naomba sasa tujiandae, kila kwaya upeleke nyimbo zako studio mbili mbili. Tunaanza na Gongo la Mboto, wapigie makofi makubwa wakati wanakuja wana wa Gongo la Mboto. Aha. Askofu wake, si usimame tu jamani. Si usimamage tu. Si usimamage tu askofu wake jamani. Wamependeza hao. Na niwaombe watu wa media, Freeman, hakikisha mna capture angalau viklipu vya muhimu sana kwa kila kwaya. Angalau viklipu vya muhimu sana. Kama kuna mambo ya media mtuambie tuelekeshe mapema. Kama tuzime taa tufanyeje, mtushauri mapema. Sema kama unajua pale mlipopata ile location haikuwa nzuri maana tulikosa clip. Hayo hataki hayo. Wasimu mnaruhusiwa, lakini msimzuie solisti kutamba. Mnataka mic hii hapa. Mpaka huko nafasi ipo jamani. Ehe, namuona pale Eliza na EP hatari na tai yake ndefu safi kabisa. Naruhusiwa kupiga picha, kushangilia na kuwatuza hela. Kwa master anapanga na jeshi la kwa master, endelea.
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Msalaba Yelele, ni nguvu. Ni nguvu yake Bwana, ni nguvu. Yeye asiyejua dhambi alifanyika mwenye dhambi kwa ajili yetu. Tena hakutenda dhambi yoyote, wala hatia haikuonekana kwake. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba tuitwe wana, na ndivyo tulivyo tunaomwamini, na ndivyo tulivyo tunaomwamini. Msalaba, yeah.
Makofi hayatoshi kabisa. Ni kutoka Gongo la Mboto, jimbo la Ilala, kwa Askofu Daktari Gershom. Sasa mmeelewa mjaelewa? Shughuli ndo kwanza na watarudi tena. Tumeamua kupata lao usiku. Aliyekosa leo ni mwendo wa ufufuo na uzima. Sasa Mongo la Ndege Watupe nyimbo mbili.
Majeshi, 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 yakipiga yanaua majeshi, yakipiga yanaua kabisa. Kulikuwa na binti ya Ilo aliyekuwa amekufa. Watu walianza kuomboleza na kulia. Yesu kawaambia, msilie, binti hajafa, amelala. Msilie, binti hajafa. Kulikuwa na binti ya Ilo aliyekuwa amekufa. Watu walianza kuomboleza na kulia. Yesu kawaambia, msilie, binti hajafa, amelala. Msilie, binti hajafa. Yesu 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 Yesu. Akamshika mkono akapaza sauti akisema, kijana inuka, roho yake ikamrudia. Tushangilie bendera ya Yesu yapepea hewani, na hii ndiyo saa ya ufufuo na uzima. Njoni, njoni, njoni. Yesu anaweza. Njoni, njoni, njoni. Yesu anaponya. Njoni, njoni, njoni. Yesu anaweza. Njoni, njoni, njoni. Yesu anaponya.
Yesu anaweza. Njoni, njoni, njoni. Yesu anaponya. Njoni, njoni, njoni. Yesu anaweza. Njoni, njoni, njoni. Yesu anaponya. Kila kukicha huku na kule, watu watafuta pesa, watafuta mali, wamesahau Mungu ndiye atoaye vionekanavyo na visivyoonekana. Wamesahau Mungu aliagiza tutafute ufalme wa Mungu na mengine tutazidishiwa. Waenda kinyume na amri za Mungu, kwao ibada imekuwa dhihaka. Wamekimbilia dhambi, wakizani waenda na wakati, kumbe wajitenga na ufalme wa Mungu. Shetani ni kama simba aunguruma akitafuta mtu ammeze. Ikimbie dhambi, dhambi ni hatari, usifuate dunia na mambo yake yote, maana atendaye dhambi na atendaye dhambi, maana atendaye dhambi, na atendaye dhambi, maana atendaye dhambi, na atendaye dhambi, maana atendaye dhambi, na atendaye dhambi. Ishi maisha matakatifu yaliyojaa maombi, usitende dhambi ili umshinde shetani. Ishi maisha matakatifu yaliyojaa maombi, usitende dhambi ili umshinde shetani.
Matakatifu yaliyojaa maombi, usitende dhambi ili umshinde shetani. Kijana Daudi alipigana na Goliati, lakini Mungu alisimama upande wake kwa nguvu aliyokuwa nayo rohoni, ilimfanya amwangamize Goliati. Nawe acha dhambi, uwe na nguvu za rohoni, ili ushinde majaribu ya shetani. Kijana Daudi alipigana na Goliati, lakini Mungu alisimama upande wake kwa nguvu aliyokuwa nayo rohoni, ilimfanya amwangamize Goliati. Nawe acha dhambi, uwe na nguvu za rohoni, ili ushinde majaribu ya shetani. Ishi maisha matakatifu maombi, usitende dhambi ili umshinde shetani. Ishi maisha matakatifu.